Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amekutana na mtawala wa Ras Al Khaimah Mtukufu Sheikh Saud bin Saqr Al Qasimi na kufanya naye mazungumzo yaliyolenga kuendeleza uhusiano na ushirikiano hasa katika sekta ya elimu. Mazungumzo hayo yaliyofanyika katika makazi ya Sheikh Saud bin Saqr Al Qasimi mjini Ras Al Khaimah, ambapo kiongozi huyo wa Ras Al Khaimah alimhakikishia Rais Dr. Shein kuwa yupo tayari kuisaidia Zanzibar katika kuimarisha sekta ya elimu. Sheikh Saudi bin Saqr Al Qasimi alieleza kuwa Ras Al Khaimah imepiga hatua nzuri katika kuimarisha sekta ya elimu, hasa elimu ya juu, hivyo ipo tayari kutoa fursa kwa walimu wa Zanzibar kwenda nchini humo kujifunza katika vyuo vikuu vilivyopo. Katika mazungumzo hayo, viongozi hao walieleza kuwa Zanzibar na Ras Al Khaimah zina mambo mengi zinazofanana, kwa hivyo kuna haja kubwa ya kuimarisha uhusiano na ushirikiano wa kihistoria uliopo. Pamoja na hayo, kiongozi huyo wa Ras Al Khaimah alimueleza Rais Dr. Shein azma ya nchi yake kuendeleza kuiunga mkono Zanzibar katika kuendeleza sekta mbalimbali za maendeleo zikiwemo za kiuchumi na kijamii. Naye Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein katika maelezo yake alitoa shukrani kwa kiongozi huyo kutokana na juhudi zake za kuendelea kuiunga mkono Zanzibar na kumpongeza kwa azma yake hiyo ya kuiunga mkono sekta ya elimu Zanzibar. Pamoja na hayo, viongozi hao kwa pamoja walizungumzia hatua zaidi zinazohitajika katika kuimarisha ushirikiano kati ya Zanzibar na Ras Al Khaimah katika sekta za maendeleo, ikiwa ni pamoja na kupanga mipango madhubuti katika malengo yaliyokusudiwa na ya hapo baadaye. Pamoja na hayo, viongozi hao kwa pamoja walizungumzia hatua zaidi zinazohitajika katika kuimarisha ushirikiano kati ya Zanzibar na Ras Al Khaimah katika sekta za maendeleo, ikiwa ni pamoja na kupanga mipango madhubuti katika malengo yaliyokusudiwa na ya hapo baadaye. Rais Dr. Shein alitumia fursa hiyo kumpongeza Sheikh Al-Qasimi na kueleza kuwa programu hiyo ambayo imekusudia kuiunga mkono itasaidia kuimarisha juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inazoendelea kuzichukua katika kukuza sekta hiyo. Aidha, Rais Dr. Shein alimueleza kiongozi huyo kuwa tayari Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imepiga hatua katika kuimarisha elimu ya msingi na sekondari. Hivyo hatua hiyo ya serikali ya Ras Al Khaimah itasaidia kuimarisha elimu ya juu sambamba na kuongeza idadi ya wataalamu katika fani mbalimbali. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.